Yes, kwa mara nyingine tena ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel ya Kajenjere TV, katika kipindi chetu cha Screenshot tumerudi tena, na kwa mara hii tumerudi tena na sakata lile lile tena la Mkubwa Fella ambalo kiukweli linazidi kuchukua taswira ama linazidi kuchukua picha tofauti tofauti, na kila kukicha mambo yanakuwa ni mengi zaidi. Lakini kwa sasa tupo kwenye kauli zake ambazo ni kauli ambazo kama alikuwa anajitabiria hiki ambacho kinaendelea. So kabla tujaanza kudadavua kwa mapana na marefu, ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification once tunapoweka zile video au tunapo upload, basi wewe unapata notification na mambo yanakwenda sawa bin sawia. Kuna raha ya kutazama video ukiwa wa kwanza, alafu wengine wakati wanatazama wewe ulikwisha tazama. Kuna burudani yake, kuna raha yake ya kuwasimulia watu kitu ambacho hawakijui kwa sababu wewe umekuwa wa kwanza kukiona. Mkubwa Fella, kuna sauti ambayo imevuja ama video imevuja ikiwa anazungumza mambo ambayo kipindi cha nyuma sana amezungumza mambo ambayo kwa sasa hivi ni kama yana relate, yani ni kama yana mfanano na ni kama yanatokea. Sasa sauti hii imetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii na mimi nikaona mambo yasiwe mengi, kwa nini tusije hapa tukajadili kile ambacho kimetokea kupitia mitandao ya kijamii ili tuweze kukidadavua kwa mapana na marefu. Na mimi nilivyokuwa sio mchoyo, sauti na kuwekea hii ya Mkubwa Fella, msikilize, alafu tujadiliane kile ambacho kinaendelea kwa Mkubwa Fella ama Said Fella.
Semaga nyewe sijui habari zile za ukakasi ndo zinazouza, lakini angalieni pesa chukueni, lakini na utu fanyeni, au sio? Mujue tulichokifanya katika ulimwengu huu. Meneja wa kwanza katika taifa hili ni mie. Msije mkaja kutaka kung'ang'ania jeneza langu mlipeleke leaders, eti kisa mje kunichangia, lakini sasa hivi mnaona nilichokifanya hakionekani. Sijawahi hata mtu mmoja, mtu wa media aseme Fella tumetengeneza tuzo tumekupa, lakini mimi na kumbukumbu zangu nimewatengeneza wasanii 105 wanaofanya vizuri 32, na nitakupeni maajabu. Mtu anayefanya mwingine vizuri ni Jux, ni nguvu yangu, amjui, umeona, na sitaki mjue. Semaga nyewe sijui.
Tumesikiliza sauti ya Mkubwa Fella na I think huyu mzee anahitaji heshima kubwa sana. Mimi sitaki kujadili sana kwa saizi mambo ambayo yametokea juu ya maradhi yake ambayo yanamkumba, na sitaki kujadili sana mambo ambayo yametokea ugomvi baina ya mke wake pamoja na Diamond Platnumz na maneno ambayo yanatupiwa kwenye mitandao ya kijamii. Sitaki tujikite sana huko. Nataka tujikite kuangalia mchango wa Mkubwa Fella kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Ukizungumza waasisi wa Bongo Flava ama wasanii ambao wameitengeneza Bongo Flava ama wameiweka kwenye ramani, maana yake hapo utaanza na Mr. Sugu. Ukitoka kizazi cha kina Sugu utakuja kizazi cha kina Juma Nature. Juma Nature ametengenezwa na Mkubwa Fella. Mtu ambaye alikuwa anamsimamia alikuwa ni Mkubwa Fella. Lakini ukiachilia mbali Juma Nature, ametengeneza ya Moto Bendi, amewatengeneza wakina Chege Chigunda, wakina Temba, marehemu IP, Waidashi. Mkubwa Fella ndiye alikuwa amemtengeneza pia mfalme wa Zanzibar Berry Black na kumsimamia. Kiukweli ukizungumza moja ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava, huwezi ukaacha kutaja jina la Mkubwa Fella. Huo ni uhalisia. Lakini cha ajabu hata mimi ambacho kimenishangaza, unajua hii kauli inaendana na hiki ambacho tunakizungumza ama tunakijadili. Cha ajabu ambacho mimi mwenyewe binafsi kimenishangaza ni kwamba tuzo zimetoka za heshima nyingi. Sijawahi kuona tuzo ya heshima ikienda kwa Mkubwa Fella kwa mchango mkubwa ambao ameutoa kwenye muziki wa Bongo Flava. And then kuna zawadi ama awards ambazo zimetoka tu hata kwa ma DJ wa zamani.
Kuna awards zimetoka zimeenda kwa watu ambao sitaki kuwataja kwa sababu tutaonekana hatuwaheshimu, lakini zimetoka zawadi kwa watu maproducer wa zamani na nini, lakini hatujaona zawadi zikienda kwa mtu kama Mkubwa Fella. Lakini hatuoni pia hata nchi, tuachane na nchi, tuzungumzie industry yenyewe ya muziki. Hatuoni namna ambavyo wana industry ya Bongo Flava, namna ambavyo wanamheshimu Mkubwa Fella. Ndugu zetu BASATA walitakiwa wawe mstari wa mbele kuhakikisha wanatengeneza heshima ya Mkubwa Fella. Ukizungumzia mafanikio ya muziki wa Bongo Flava alafu ukaacha kutaja majina haya ambayo baadhi nayataja, mengine mtanisaidia kuyataja. Ukaacha kutaja jina la mtu kama P-Funk Majani, ukaacha kutaja jina kama la Master J, ukaacha kutaja jina la Mkubwa Fella, wakina Roy, producer wa zamani au Roy, ukaacha kutaja wakina Manuota, hawa bado wadogo tu wakina Manuota, lakini jina la Mkubwa Fella ni moja ya majina makubwa, ni A-list kabisa ya watu ambao wamesaidia muziki wa Bongo Flava kukua na kufikia hatua ikawa ni ajira kwa vijana. Pamoja na maneno mengi yanayosemwa kwamba kawadhurumu watu, hajawatendea watu haki, hajafanya hivi, hajafanya. Guys, kuna rais anaitwa ni wa Libya, if I'm not mistaken, sio rais Mohamed Gaddafi. Alikuwa anatoa mishahara, ukioa yeye anakusaidia katika ndoa yako. Watu walikuwa wanaishi kwa raha mustarehe, kila mwananchi anapata mshahara. Lakini mwisho wa siku wananchi hao hao walimgeuka na kumuona mbaya. Imagine leo hii hayupo Mohamed Gaddafi, watu wanamkumbuka. Aliingia rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, akaishika nchi. Imagine pamoja na namna ambavyo alikuwa anapambana kuipigania nchi na kutengeneza miundombinu, bado kuna watu walikuwa wanamchukia. Lakini leo hayupo, hata wale waliokuwa wanamchukia marehemu rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, leo hii watu wanamkumbuka. Hata wale waliokuwa wanamsema kwa mabaya wanamtaja kwa kumkumbuka. Tusijikite sana kwenye siasa, lakini tumekuwa na mifano ya watu ambao wanachukuliwa poa na baadaye tunaanza kuwakumbuka. Twende kwenye burudani, kwenye kiwanda cha movie. Kuna mtu anaitwa Steven Charles Kanumba. Wakati yuko hai anaenda Big Brother, Kiingereza hakinyoki vizuri, watu walikuwa wanamcheka, wanamdhihaki, wanamdharau. Thamani yake wakati Steven Charles Kanumba yuko hai ilikuwa ni ndogo mno, lakini baada ya kufariki watu ndio wanagundua thamani yake. Watu ndio wanaanza kusema Kanumba amefariki na Bongo Movie yake. Lakini wakati yuko hai watu hawakumbuki. Ni sawa na sasa ambavyo muziki wetu wa Bongo Flava umefanikiwa kuwa na mtu kama Diamond Platnumz. Leo hii watu wanamdhihaki Diamond, wanamshambulia, wanamtupia, kila baya linatupiwa kwa Diamond Platnumz. Lakini guys, nataka niwaambie siku ambayo Diamond hatakuwepo duniani, hatumuombei. Tunamwombea afya njema, tunamwombea aendelee kuwepo kwa miaka mingi sana. Lakini sisi tumeumbwa kwa udongo na tutarejea kwa udongo. Kila nafsi itaonja umauti. Siku ambayo Diamond hatakuwepo ndo siku ambayo hata aliyekuwa anamchukia atamsifia kwa tena, atamsifia bila break. Sisi binadamu sijui tumeumbwa vipi. Leo hii unaona watu wanamsema vibaya Mkubwa Fella. Unajua hakuna kitu kizuri kisichokuwa na kasoro, yeye ni binadamu, inawezekana na madhaifu yake. Lakini kwa nini hata watu ambao wanamsema kwa mabaya, wakina Dudubaya na wengine, ni kwa nini wamejikita katika mabaya tu? Ndugu mtazamaji, hata wewe hapo ulipo, Una mabaya yako kwa watu ambao wanaishi na wewe karibu, lakini una mazuri yako. Kwa nini watu wajikite kwenye kusema mabaya tu, lakini hawawezi kusema mazuri? Mtu kama Dudu Baya, mimi one of the guy mna respect na kumheshimu ni pamoja na Dudu Baya. Ni mtu ambaye anaongea sana fact, ni mtu ambaye anaujua sana muziki wa Bongo Flava, ni mtu ambaye ameupambania sana muziki wa Bongo Flava, lakini kuna vitu anajichanganya. Hakuna sababu ya kumsema vibaya mtu kama Mkubwa Fella. Na hata kama unamsema kwa mabaya, basi sema hata mazuri yake. Yaani wakati unayasema yale mabaya ili tukuone wewe ni msema kweli, zungumza basi hata yale mazuri ambayo ameyafanya kwenye industry. Lakini watu hawaoni mchango wa Mkubwa Fella, wanasubiri huyu mzee maskini ya Mungu kama sauti yake inavyozungumza, wanasubiri huyu mzee hayupo duniani ndo aweze kuzungumza mazuri yake. Sio sawa. Tumwambie, tumpe sifa yake, tumwambie mazuri yake aliyokuwa nayo, na wakati huo tunamwambia mazuri yake, tumwambie pia mabaya yake. Tusizungumze tu mabaya tu. Unaweza ukawa na maoni yako, una busara zako, una fakti zako, Pita kwenye uwanja wa comment section hapo chini, nipe maoni yako juu ya sauti hii ambayo Mkubwa Fella alikuwa kama anajitabiria. Lakini je, wewe do you think kwa mawazo yako, kwa namna ambavyo umefuatilia muziki wa Bongo Flava, Mkubwa Fella hana mchango kwenye muziki wa Bongo Flava? Je, unadhani Mkubwa Fella pamoja na mabaya yanayosemwa kwamba amedhulumu sana watu na nini, amewanyonya watu, unadhani hana msaada ama hana faida ambayo amewahi kuicontribute kwenye jamii ama amewahi kuicontribute kwenye muziki wa Bongo Flava? Ni kuache nafasi yako kwenye uwanja wa comment hapo. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi, mtu mbaya. Tumepata sauti nzuri, tumepata picha nzuri, sifa ziende kwake. Nikutakie siku njema.